Kiasi gani na matokeo ya leo?
Nimefurahi sana. Ndugu yangu, nilikuwa nishakata tamaa. Nimetoka nje. Kuja kusikia nasikia goli mwanangu, siamini. Leo hata nyumbani kwangu kaenda kukaa na mke wangu. Na kuwa na furaha. Wangu starehe kupitiliza.
Ulikuwa umeshatoka na nje kabisa.
Nishatoka nje ndugu yangu. Baba. Hii ndio Simba Sports Club. Ubaya ubwela. Nasisitiza mashabiki wenzangu, tuendelee kuisupport timu yetu. Tutafika mbali, tusiogope ni kuzungani. Simba nguvu moja.
Pointi ngapi sasa hivi?
Sasa hivi tutakuwa pointi 6.
Pointi 6.
Yeah.
Asante sana.
Linakuja.
Kombe linakuja.
Linakuja kaka, nilikwambia. Nilikwambia.
Nakumbuka kabisa.
Tunataka pointi hizi. Tulikuwa tunataka pointi 3.
Naam,
Sisi tunamaanisha tunaposema kwamba hii Simba kimataifa, ni kweli Simba kimataifa na tumeona. Huu ndio maana mpira mkubwa. Mpira mkubwa.
Mambo vipi?
Poa.
Pengine umefurahishwa kiasi gani na matokeo haya ambayo yametokea?
Mimi nilikuwa na imani tangia natoka nyumbani kwamba sisi tunafunga. Ila Waarabu wamejaribia kitu kimoja, walikuwa wanajiangusha angusha. Ila nashukuru refa ameona kujiangusha kwao na yeye akasema nitawaadhibu kwa muda wangu. Nimefurahi na amani, pointi 3 nyumbani kwa Mkapa atoki mtu. Nina furaha jamani, please kama mahusiano.
Ulikuwa umeshakata tamaa kabisa.
Kusema kweli mpaka tunashuka mimi na mume wangu nilikuwa naomba mume wangu tunacha pointi 1 hapa, lakini tunashuka ngazi ya kwanza ya pili tunasikia vom kuangalia pointi 3.
Na uwanjani ulikuwa umeshaanza kutoka kabisa.
Yaani kwa tumeshatoka na mume wangu kwa sababu tuna ujele pilika pilika za watu. Kwa hiyo tukasema mume wangu tushuke ili tuwe kuondoka.
Ilikuwaje mara baada ya goli kufungwa na wakati upo njiani unatoka nje?
Nilitoka fasta, tumepanda ngazi na mume wangu kama tuna akili nzuri.
Umerudi ndani.
Tumerudi ndani, nikamwambia mume wangu nichukue video niselebuke, nikaanza kuselebuka.
Nani kaweka kamba? Nani kaweka kamba?
Yaani kwa haraka kabisa nilikuwa nimeshuka sijajua mpaka dakika kamba kaeka nani, maana nilikuwa sijaona. Kibuti tena mbili. Wow, jamani, jamani.
Asante.
Asante sana.
Naam.
Tumejibu.
Umefurahishwa kiasi gani na matokeo ya leo?
Yaani tumejibu ile mapigo ya jana kama jana ilivyotokea kule Kongo, basi na hapa tumefanya Jioni kabisa.
Dakika za jioni kabisa.
Namshukuru Mungu pointi zetu 3 tena tumezipata. Bado tunaendelea na Yanga pia ataendelea.
Sasa pengine mwalimu aboreshe sana katika sehemu gani?
Maboresho kama tunaendelea kwa sababu timu ya Simba bado inajipanga. Kwa hiyo tunaomba aendelee kuipanga vizuri na itakaa sawa vizuri zaidi.
Na shida ilikuwa ni nini kupata matokeo mapema mpaka mnakuja kupata matokeo dakika za jioni kabisa?
Ni kama jana tu, yani ni kama jana. Mungu alivyokupangia ndivyo utakapopata. Kwa sababu mpira tumecheza toka dakika ya kwanza mpaka ya 90. Tunapata goli la pili.
Pointi 6 sasa, unazoea michezo ambayo inafuata.
Tunakwenda kwao huko na huko tutafanya hivi hivi. Kwa sababu tuna ujuzi huo, tunafanya hivi. Tulishawahi kumtoa mpaka Zamalek tukamteremsha. Tulimuondoa kwenye ubingwa, basi na hawa hivyo hivyo. Tunaenda kumpiga tena, tutapata 3 zingine huko, tunakuwa na 9 zetu.
Robo finali tunatoboa.
Tayari. Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Manara TV kama huyu ni nani? Na mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona hapa mashabiki wa mnyama Simba wakimshangilia Rage ambaye anaondoka hapa katika uwanja wa Mkapa. Mashabiki wa Simba wanaonekana wamelizunguka gari la mwenyekiti wao wa zamani Rage akiwa na mzee Hassan Dalali wakiwa wanaondoka hapa katika uwanja wa Mkapa. Mzee Na mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona mashabiki wa Simba wakimshangilia mzee Dalali ambaye anatoka hapa katika uwanja wa Mkapa. Wanaonekana wamefurahishwa sana na matokeo ambayo wameyapata. Pengine ni matokeo ambayo hawakuyatarajia, lakini ndio matokeo ambayo wameyapata. Mzee Hassan Dalali ndio huyo anaondoka, huku mashabiki wa Simba wakionekana kumshangilia sana. Wakionekana kumshangilia sana.
Umeondoka Simba burda.
Na mtazamaji wa Manara TV, mambo
Tumepata.
Alivyo kawaida yao wale.
Dalali, shukrani sana.
Kawaida yao wale.
Tumeona. Wana Simba wanafurahia.
Sana.
Ni furaha iliyoje hii.
Safi sana.
Robo finali bila shaka mwanga unaonekana.
Bado kidogo tutakwenda.
Bado kidogo tu. Bado kidogo. Mna mechi moja nyumbani iliyobaki. Ndio tutakuja kumaliza shughuli.
Hapana, mechi zote muhimu kwetu.
Na hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela hii.
Ndio. Sana.
Watu wameona, wana Simba wameona ubaya ubwela. Waarabu hawaamini macho yao.
Kabisa.
Mpaka vurugu wanafanya.
Amezidiwa.
Safi sana. Hongereni sana mzee Dalali.
Haya.
Haya.
Asante.
Na mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona mashabiki wa Simba Wanaonekana kuwa katika hali ya furaha kweli kweli. Mashabiki wa Simba pengine ni matokeo ambayo hawayakuyategemea, lakini ndio matokeo ambayo yametokea. Ushindi wa magoli 2-1 ambao wameupata siku ya leo dhidi ya CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia. Mashabiki wa Simba wakishangilia kwa nguvu kweli kweli katika mchezo huu wa leo.